Last week walikuwa kwa shingo ya Diamond mbaya.
Kila
Tanzania walikuwa kwa shingo ya Diamond mbaya. Tanzanians on Simba's neck. Walikuwa wananyonga Simba literally. Because last week this is what he said.
Uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna ma Rolls Royce, sisi wote tuna Bentley, tuna magari ya kila aina. Yametokana na kazi.
Lakini siri ni kufanya
Jiwago ni mbona hujaitaja?
Tuna majiwagoni, tuna magari ile Benzi, tuna ma Maybach.
kazi. Benzi. Julia.
Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi. Kila uongozi.
So kenye ilikasirisha wasee ni hiyo part ya mwisho. Hiyo part alitukana mamama zao. But was he really abusing these guys? Like alikuwa na watusi kweli? Like he was just passionate about what he was saying. It's like vile mimi huongea alafu niseme nitumie F word. Siwezi tumia F word hapa, ni YouTube. TikTok natumia F word. YouTube ni YouTube man. YouTube inaweza sema hivyo. Waone kijana unakuja sana. Na uko na subscribers 100 peke yake, but unakuja sana. But yeah, that was his message to his people. Then they got furious. Walijam mbaya. Sasa mimi nikajaribu kufikiria, nikajaribu kudissect hiyo situation, like nikajaribu kuingia kwa kichwa yake. What was this guy really trying to say? Like what was he thinking? Like move, think past the matusi yenye mnaona ni matusi. Unajua Watanzania nao ni masofti. Kitu kaa hii Scar, tuseme tutoe hiyo sura ya Diamond tuweke hapo Scar Mkadinali. Aseme nyinyi mpige mboka, vijana mpige mboka, unacheki? Aseme pudeshi za mama zenyu nyinyi mpige mboka. Mungejam. Angesema tu mwache kulalamika mpige mboka, mungejam. Obviously Kenya tungejam bana. Kenyans bana. Sisi ndo central center, main center ya matusi. Watu wezi jam kitu kayo. That's a very weak, weak matusi. That's the weakest matusi ever. Na Watanzania wamejam, wamekula moto. Ukiona hadi kuna wasee wenye wana record sasa wakimtusi back. Wewe usituambie kitu wewe, kumala mamako sijui nini nini. Like mnatusi ule msee. Okay, sawa, I'm not saying that he was right, but was he not? Okay, ameanza na kusema kila uongozi mnalalamika. Kuna wenye wanalalamika, tuwape uongozi hao. Like should we give them the leadership? Tuone kama watafanya good job. Fanya kazi, that's the bottom line. Like just do the goddamn work. That was what he said. Na ukiangalia vizuri, shida yenyu ni kufikiria ati kuna gava itakuja iwasaidie. Shida yenyu ni kufikiria gava itawasaidia. Hiyo ndo shida. Kuona mapolitician kama heroes, kuona ati huyu opposition akiweza chukua the country will be better. Hapo ndo mnajifinga. Acha tu niwaambie ukweli. Hapo ndo mnajifinga. Time mwenye hata unga saa hii ikuwe chwani, unga ikuwe 50 bob, bado kuna wenye watashindwa ku afford. Unga ikuwe tuso, bado kuna wenye watashindwa ku afford. Na kuna wenye wata afford. So angalia what's the difference? What's nini inaleta difference? Hata masomo iwekwe bure kabisa, 0 shillings. Kuna watu wenye wataenda shule bado. Hawatakosa reason. Watasema maybe shule iko mbali, maybe hawana uniform, maybe wako na hii, wako na hii. Like they won't lack an excuse. Bottom line ni, if you really want to do something, if you really want it, if you really want the moolah, if you really want the ganji, Be like me. Mimi nilijikubali. Mi nimesota mbaya. Mi sina ganji. Manze mi kwa msoto kama vile Mungu husema. Pesa mi huona kwa TV. But nilijikubali nikasema, enyewe hakuna mtu atakuja kunisave. Hakuna politician atakuja kusave youths. Hakuna politician atakuja kunipea kazi. Wasa tumekula vitabu huku nje. Umepiga hiyo system, umego through the system ya shule, ukajua ukimaliza shule ni kazi, ukipata kazi your life is good. But unamaliza una graduate, some of my friends wako Ocha wanalima waru. Some of my friends wako kwa farmers wa mahindi. Some of them ndo juzi wameanza kupata kazi after 2 years ya kukaa home, 3 years ya kukaa home. Unacheki? But si wote. Some walimaliza shule, God was good to them, ama stars ili align, they got the job. But 99, 98% ya class tulirudi home tukaanza kung'ethia, and that was the first mistake. Tulitoka chuo tukarudi home. Hiyo ndo ngori bro. Kama uko chuo ukimada, baki Nairobi, baki Mombasa, baki Eldoret, baki Kisumu, baki huko mahali huko, angalia fomu unaweza piga na huko. But wewe kurudi kwa nyumba ya mokoro, ati unarudi home sijui ung'ethie, utastukia tu mwaka imepita hujafanya shit. Umekuwa ukituma tuma application zako zinaendanga kuna special special room ya kutupa application zako, wanatupa tu hapo. Umeapply job zote kwa internet zote, advert zote, uko on top of those adverts, umeapply zote, but hakuna yenye unapata. So you get my point? Like you do everything right, but bado hai work out according to the formula yenye ulipewa. You do everything according to the formula yenye ulipewa na bado hai work out. Haya, gava ina change. Tulifikiria huyu mwenye yako sahii ndo atatutoa kwa shida zenye tulikuwa nazo kwa ile gava nyingine. Tumeingia yeye tena ndo ameturn kuwa worse than the other. In politics you just choose the lesser evil. Lesser evil, not that huyu ndo mzuri ule. You choose the lesser evil. Na if in the last administration mambo ilikuwa ngumu, it doesn't guarantee that in the next itakuwa rahisi. Unaget? Diamond amesema nini? Mnalalamika kuhusu every leadership, kila uongozi mnalalamika. And he got passionate, aka use big words because he's a big guy. He's a not a big, he's a ni adult, he's an adult, and he's talking to adults. He was not talking to kids. Now because he said kuma la mama yenyu, now you guys mna catch. Nika is your first time hearing that word kuma. Oh my God, did you say kuma? Oh my God. Oh my God. Na nyinyi ufinya madema hadi sim tu huko. Mnafanya every type of shit huko nje. But because kitu ya kwanza, because you believe gava itawatoa kwa ngori, that's why you are fighting. You want another government to come and, another type of leadership to come and take over. Second thing, mnaonanga wasanii kama miungu, ni kama they are God, ni kama they are superhuman, ni kama they are perfect. Like this guy on a normal Wednesday utapata tu is a regular guy, anashuta kama wewe, ana denki kama wewe, anaenda choo, anakula, he's just a regular guy and he's just speaking out his mind. But you unaona ni Diamond huyu, hafai kusema mambo kaa hiyo. Hey bro, he's just a regular guy, man. Okay, on a normal day he's a regular guy, but when he's out there he has to be in character, nini nini. But mwacheni kuona wasanii kama superhumans. It's just his opinion. It shouldn't matter. Again, it shouldn't matter. Like, ni opinion yake. So wewe ukikatch juu ametumia big words, ameswear ama amefanya nini, bro, don't be that kind of a guy. Accept uko kwa ngori. Kitu ya kwanza ni acknowledge wewe personally uko kwa shida. Acknowledge maisha yako iko ngori. Kama vile me, I did this, nilifanya hivi kitambo, niliji accept nikasema, hey, nyam, fucked up. Like niko fuck, niko kwa shida. Second thing, acknowledge like hakuna mtu atakutoa kwa hiyo ngori. Hakuna mtu atakutoa kwa hiyo shida, ni wewe mwenyewe. Hakuna gava itakuja ikutoe. No government will come and take you out of your problem. It's you that will get yourself out of those problems.
Acknowledge hiyo vitu mbili, what are you going to do to get out of those problems? Yeah, you do whatever it takes. Toka kwa hiyo ngori. Me I know, mi nimeangalia situation yetu, nimeangalia nchi yetu Kenya, nini, nimeangalia. We have the internet, you can learn from people across the world. And one thing yenye imekuja kwangu yenye ni constant ni you just have to get enough money to go above the bullshit. Like bullshit ya gava na watu na nini iko hapa. Wewe uko hapa, uko huko ndani ya bullshit mbaya. Uko huko ndani ya shonde, unanuka mavi. What you need to do ni ku make enough money to come above the bullshit. So that hata wewe uko pia uishi fresh, unuse fresh air, uishi maisha fiti, ukuwe na freedom ya kuongea kama vile Diamond Platnumz hapa anaongea. Bure bro, utazidi kuwa triggered na video kaa hizi. Why are you getting triggered? Why are you getting triggered, bro? Mbona uko triggered because Diamond amesema like, oh, kila uongozi mnalalamika. Kila na how can you get mad someone talking Swahili ka Swahili ka hiyo hata ni kukasirisha mtu. Msa anaongea Swahili nyingine very soft. Hiyo hata mimi siwezi jam. Sasa imagine ingekuwa ni Mluya ndo anaongea. Mluya ungejam because hiyo angekuwa amevunja vunja. Kila government mnakasirikeko. Kila government mnakasirikeko. Kuma za mama senyu. Hiyo ungejam bana. Bro, anakuongeleshaje hivyo? Why? Why? Bro, you can't even speak correct Swahili and unani diss. Na huyo mwenye ana jam, mwenye anatengeneza video ya kutukana Diamond, was he talking to you? Na kama aliongea ukasikia imekuguza, then yes, you are the target. Wewe ndo target. Sasa hiyo imekudunga. Msaka mimi nikiona video kai si feel triggered because I'm like, I'm on the way, man. I'm working. I'm doing my thing. If it works out, yes. If it doesn't, okay. Mimi niko na mabeshte wanafanya vitu kaa 39. Just juggling, wanajaribu everything. Msana anataka kutoka block mbaya. And you see such guy, msee kaa huyo akiweza make it, then I look back akwambie, bro, unazembea bro, fanya kazi, acha kulalamika mtoto wa kiume. Mbona ni jam? Mbona ni jam na ame make it? In fact, badala ya kujam, mko mnauliza Diamond trick ni gani? What's the trick? Tuibie siri. Siri ni gani? Wengine wakamuingilia ati oh, sijui wewe ni demu wa Didi, sijui nini. Kayo ni siri, nikawa nyi pia mnataka kwenda huko. Mwambie ni bana wapige connection mwende huko. Mwache kujam. Don't get angry. Tanzanians man, msijam. Najua shida hata nimeongea vizungu vizungu kadhaa hapo, hata najua mtaelewa. Mwache kujam. Kujam ni aje kwa Kiswahili? Mwache kukasirika. Watanzania, mandugu zangu wa Tanzania, mna madada zangu na macousins zangu Tanzanians, mwache makasiriko bana. Just take the message, ignore the abuse. Hiyo big word yenye alitumia, just ignore it, then take the message. The message is do the work. Stop complaining. Sikia kama wale wanazaa watoto wakingoja gava iwalelee na iwasomeshe. There is nothing for free. Ukisikia ati hiki hivi tu ni ya gava, ni ya free, hakuna kitu ya bure. The government is getting something out of hiyo arrangement. Kuna politician anaiba pesa through hiyo arrangement, through hiyo kukulisha mtoto yako, through kusomesha mtoto yako bure, through bursaries. Kuna politician anaomoka na hiyo form. So usikaa ukafikiria kuna vitu ya bure kutoka kwa gava ama from anyone. There is nothing for free. You are going to pay for it in one or the other. Ama there is someone who is benefiting from your suffering. Someone is benefiting. So don't be there thinking that hii gava ikitoka ile ingie things will be better. But what about you? What are you doing? Gava imetoka imeingia. What are you doing? Okay, gava imekuja imeimplement new policies. Hizo policies umejiweka kwa position yenye hiyo policies zitakusaidia, kama ni taxes, kama ni investments, kama ni policies on anything, mining, economy, whatever. Umejiweka kwa position yenye uta benefit, ama wewe unaongoja tu policies alafu? Man, I'm ranting too much, but yeah, kiza, do the work, man. Wachaneni na Platnumz.
Platnumz ameomoka, so mindset yake si kama yako. Plus you shouldn't be getting mad at Diamond because huyu ni msee ameovercome. Sijui ametoka huko Tandale, sijui wapi huko ghetto ghetto, ameovercome hizo obstacles zote, having a wonderful career, amekuwa on top, wasanii wanakuja like this guy mindset yake is not an ordinary mindset. Like yangu ni yako, no. You don't get mad. Why are you getting mad, man? Tanzanians, you weak ass niggas. Stop getting mad, man. Why are you getting mad? Na wanaume ndo wamekasirika. Sasa bana, alafu mnaongea mko na sauti kama mademu. Sasa bana, yule Platnumz yule sijui nini nini kafanyaje? Kasema sema unajua sasa anaye riski sijui nini. Bana bro, just do the work, man. Hakuna mtu anakuanga lucky. Lucky inakuja kwa watu wako prepared. Opportunity ikimeet mtu mwenye ako prepared, huwa ina work so wonderfully, people think it's luck. Juu watu wangapi tumeona wakiwin majackpot, wakiwin bets za pesa kubwa kubwa, but they still end up broke. Na wanarudi tena kwa ile kazi ya kuchoma mahindi, wanarudi kwa ile kazi ya kuosha choo, wanarudi kwa ile kazi ya kuosha watu rasa, because they were not prepared for that opportunity. So hata haikai kaa luck, ni kaa tu kuanguka. Wewe uliangukianga tu do, ukafanya ile ushit yenye unafanyanga nayo kama kawaida, then you went back where you came from. Unaget? Like you went back to your default, your regular job, ile job yako ya yenye umezoea. But imagine mse mwenye ako na knowledge about finances, ako na knowledge kuhusu do, he understands money, then aangukie 100 million na ako na knowledge ya do. This guy is going to be a beast. This guy anaenda kuwa one of the richest people because ako na mindset, anajua how money works, anajua how to invest, anajua what will finish his money fast, very fast, anajua nini itamaliza hii do. So this I need to do A, B, C, D and E. That's how. We imagine mtu kama Messi. Messi angepewa hiyo opportunity ya kucheza futa, do you think tungeimjua? Na hata kama angepewa hiyo opportunity ya kucheza futa but he wasn't prepared ama hakuwa anajua kucheza, do you think angekuwa hapo? Same thing to Ronaldo, same thing to any other person mwenye ako hakuzaliwa in richness, mwenye hakuzaliwa kwa utajiri, people who are not born in wealth, wanakuwa na the same story. Unaget? Like mse, yani nikaa ilikuwa kaa luck, but at the same time alikuwa prepared for it. Unaget? And then muangalie story ya King'ori, Dr. King'ori, story ya DJ Shiti, how they got to where they are sahi na nini ilikuwa breakthrough kwao. Utaona ni kaa tu story ya mkurugenzi, same Abel Mutua, same story. Like unaona tu msee ni preparation ilikuja ikamit opportunity, then ika blow. Like you get. So Tanzania, do the work, man. Mwachane na Diamond bana. Sawa? Na hata hiyo kujama itawasaidia. Nimesikia tu, oh, twende tu unfollow sijui nini. Remember, Diamond is representing you huko nje internationally. So when you start hating him home internationally, mnafikiria mtasurvive aje? He is your child. Huyu Diamond ni mtoto wa Tanzania. So don't hate on your child, man. Ni Diamond wenyu, mbakini naye. Sisi tuko huku na Diana wetu na tuko tu sawa, hata kali alichoma. Tuko huku na Diana wetu na tuko tu sawa. So kila mtu adili na shida zake. Na mwache kukasirika, man. Don't get mad, especially men, man. Wanaume mwacheni kujam. Just do the work. Do the work. Last week walikuwa kwa shingo ya Diamond mbaya.
Kila
Tanzania walikuwa kwa shingo ya Diamond mbaya. Tanzanians on Simba's neck. Walikuwa wananyonga Simba literally. Because last week this is what he said.
Uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga.
Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongoze wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna ma Rolls Royce, sisi wote tuna Bentley, tuna magari ya kila aina. Yametokana na
Lakini
Jiwago ni mbona
kazi.
siri ni kufanya
hujaitaja?
Tuna majiwagoni, tuna magari ile Benzi, tuna ma Maybach.
kazi. Benzi.
Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi. Kila uongozi.
So kenye ilikasirisha wasee ni hiyo part ya mwisho. Hiyo part yenye hiyo part alitukana mamama zao. But was he really abusing these guys? Like alikuwa na watusi kweli? Like he was just passionate about what he was saying. It's like vile mimi huongea alafu niseme fuck. Nitumie F word. Siwezi tumia F word hapa, ni YouTube. TikTok natumia F word. YouTube ni YouTube man. YouTube inaweza sema hivyo. Waone kijana unakuja sana. Na uko na subscribers 100 peke yake, but unakuja sana. But yeah, that was his message to his people. Then they got furious. Walijam mbaya. Sasa mimi nikajaribu kufikiria, nikajaribu kudissect hiyo situation, like nikajaribu kuingia kwa kichwa yake. What was this guy really trying to say? Like what was he thinking? Like move, think past the matusi yenye mnaona ni matusi. Unajua Watanzania nao ni masofti. Kitu kaa hii Scar, tuseme tutoe hiyo sura ya Diamond tuweke hapo Scar Mkadinali. Aseme nyinyi mpige mboka, vijana mpige mboka, unacheki? Aseme pudeshi za mama zenyu nyinyi mpige mboka. Mungejam. Angesema tu mwache kulalamika mpige mboka, mungejam. Obviously Kenya tungejam bana. Kenyans bana. Sisi ndo central center, main center ya matusi. Hatuwezi jam kitu kayo. That's a very weak, weak matusi. That's the weakest matusi ever. Na Watanzania wamejam, wamekula moto. Ukiona hadi kuna wasee wenye wana record sasa wakimtusi back. Wewe usituambie kitu wewe, kumala mamako sijui nini nini. Like mnatusi ule msee. Okay, sawa, I'm not saying that he was right, but was he not? Okay, ameanza na kusema kila uongozi mnalalamika. Kuna wenye wanalalamika, tuwape uongozi hao. Like should we give them the leadership? Tuone kama watafanya good job. Fanya kazi, that's the bottom line. Like just do the goddamn work. That was what he said. Na ukiangalia vizuri, shida yenyu ni kufikiria ati kuna gava itakuja iwasaidie. Shida yenyu ni kufikiria gava itawasaidia. Hiyo ndo shida. Kuona mapolitician kama heroes, kuona ati huyu opposition akiweza chukua the country will be better. Hapo ndo mnajifinga. Acha tu niwaambie ukweli. Hapo ndo mnajifinga. Time mwenye hata unga saa hii ikuwe chwani, unga ikuwe 50 bob, bado kuna wenye watashindwa ku afford. Unga ikuwe tuso, bado kuna wenye watashindwa ku afford. Na kuna wenye wata afford. So angalia what's the difference? What's nini inaleta difference? Hata masomo iwekwe bure kabisa, 0 shillings. Kuna watu wenye wataenda shule bado. Hawatakosa reason. Watasema maybe shule iko mbali, maybe hawana uniform, maybe wako na hii, wako na hii. Like they won't lack an excuse. Bottom line ni, if you really want to do something, if you really want it, if you really want the moolah, if you really want the ganji, be like me. Mimi nilijikubali. Mimi nimesota mbaya. Mimi sina ganji. Manze mimi kwa msoto, kama vile Mungu husema. Pesa mimi huona kwa TV. But nilijikubali nikasema, enyewe hakuna mtu atakuja kunisave. Hakuna politician atakuja kusave youths. Hakuna politician atakuja kunipea kazi. Wasa tumekula vitabu huku nje. Umepiga hiyo system, umego through the system ya shule, ukajua ukimaliza shule ni kazi, ukipata kazi your life is good. But unamaliza una graduate, Some of my friends wako Ocha wanalima waru. Some of my friends wako kwa farmers wa mahindi. Some of them ndo juzi wameanza kupata kazi after 2 years ya kukaa home, 3 years ya kukaa home. Unacheki? But si wote. Some walimaliza shule, God was good to them, ama stars ili align, they got the job. But 99, 98% ya class tulirudi home tukaanza kung'ethia, and that was the first mistake. Tulitoka chuo tukarudi home. Hiyo ndo ngori bro. Kama uko chuo ukimada, baki Nairobi, baki Mombasa, baki Eldoret, baki Kisumu, baki huko mahali huko, angalia fomu unaweza piga na huko. But wewe kurudi kwa nyumba ya mokoro, ati unarudi home sijui ung'ethie, utastukia tu mwaka imepita, hujafanya shit. Umekuwa ukitumatuma application zako zinaendanga kuna special room ya kutupa application zako, wanatupa tu hapo. Umeapply job zote kwa internet, zote advert zote, uko on top of those adverts, umeapply zote, but hakuna yenye unapata. So you get my point, like you do everything right, but bado hai work out according to the formula yenye ulipewa. You do everything according to the formula yenye ulipewa na bado hai work out. Haya, gava ina change. Tulifikiria huyu mwenye yako sahii ndo atatutoa kwa shida zenye tulikuwa nazo kwa ile gava nyingine. Tumeingia yeye tena ndo ameturn kuwa worse than the other. In politics you just choose the lesser evil. Lesser evil, not that huyu ndo mzuri ule. You choose the lesser evil. Na if in the last administration mambo ilikuwa ngumu, it doesn't guarantee that in the next itakuwa rahisi. Unaget? Diamond amesema nini? Mnalalamika kuhusu every leadership, ile uongozi mnalalamika. And he got passionate, aka use big words because he's a big guy, he's a not a big, he's a ni adult, he's an adult and he's talking to adults. He was not talking to kids. Now because he said kuma la mama yenyu, now you guys mna catch. Nika is your first time hearing that word kuma. Oh my God, did you say kuma? Oh my God. Oh my God. Na nyinyi ufinya madema hadi simtu huko. Mnafanya every type of shit huko nje. But because kitu ya kwanza, because you believe gava itawatoa kwa ngori, that's why you are fighting. You want another government to come and, another type of leadership to come and take over. Second thing, mnaonanga wasanii kama miungu, ni kama they are God, ni kama they are superhuman, ni kama they are perfect. Like this guy on a normal Wednesday utapata tu is a regular guy, anashuta kama wewe, ana denki kama wewe, anaenda choo, anakula, he's just a regular guy and he's just speaking out his mind. But you unaona ni Diamond huyu, hafai kusema mambo kaa hiyo. Hey bro, he's just a regular guy, man. Okay, on a normal day he's a regular guy, but when he's out there he has to be in character, nini nini. But mwacheni kuona wasanii kama superhumans. It's just his opinion. It shouldn't matter. I get it shouldn't matter. Like, ni opinion yake. So wewe ukikatch juu ametumia big words, ameswear ama amefanya nini, bro, don't be that kind of a guy. Accept uko kwa ngori. Kitu ya kwanza ni acknowledge wewe personally uko kwa shida. Acknowledge maisha yako iko ngori. Kama vile me, I did this, nilifanya hivi kitambo, niliji accept nikasema, hey, nyam, fucked up, like niko fucked, niko kwa shida. Second thing, acknowledge like hakuna mtu atakutoa kwa hiyo ngori, hakuna mtu atakutoa kwa hiyo shida, ni wewe mwenyewe. Hakuna government itakuja ikutoe. No government will come and take you out of your problem. It's you that will get yourself out of those problems. Ukisha acknowledge hiyo vitu mbili, what are you going to do to get out of those problems? Yeah, you do whatever it takes. Toka kwa hiyo ngori. Me I know, mi nimeangalia situation yetu, nimeangalia nchi yetu Kenya, nini, nimeangalia. We have the internet, you can learn from people across the world. And one thing yenye imekuja kwangu yenye ni constant ni you just have to get enough money to go above the bullshit.
Like bullshit ya gava na watu na nini iko hapa. Wewe uko hapa. Uko huko ndani ya bullshit mbaya. Uko huko ndani ya shonde, unanuka mavi. What you need to do ni ku make enough money to come above the bullshit. So that hata wewe uko pia uishi fresh, unuse fresh air, uishi maisha fiti, ukuwe na freedom ya kuongea kama vile Diamond Platnumz hapa anaongea. Bure. Bro, utazidi kuwa triggered na video kaa hizi. Why are you getting triggered? Why are you getting triggered, bro? Mbona uko triggered because Diamond amesema like, oh, kila uongozi mnalalamika. Kila na how can you get mad someone talking Swahili ka Swahili ka hiyo hata ni kukasirisha mtu. Msa anaongea Swahili nyingine very soft. Hiyo hata mimi siwezi jam. Sasa imagine ingekuwa ni Mluya ndo anaongea. Mluya ungejam because hiyo angekuwa amevunja vunja. Kila government mnakasirikeko. Kila government mnakasirikeko. Kuma za mama senyu. Hiyo ungejam bana. Bro, anakuongeleshaje hivyo? Why? Why? Bro, you can't even speak correct Swahili and unani diss. Na huyo mwenye ana jam, mwenye anatengeneza video ya kukutana Diamond, was he talking to you? Na kama aliongea ukasikia imekuguza, then yes, you are the target. Wewe ndo target. Sasa hiyo umesikia imekudunga. Msaka mimi nikiona video kai, si feel triggered because I'm like, I'm on the way, man. I'm working. I'm doing my thing. If it works out, yes. If it doesn't, okay. Mimi niko na mabeshte wanafanya vitu kaa 39. Just juggling, wanajaribu everything. Msana anataka kutoka block mbaya. And you see such guy, mseka huyo akiweza make it, then I look back akwambie, bro, unazembea bro, fanya kazi, acha kulalamika mtoto wa kiume. Mbona ni jam? Mbona ni jam na ame make it? In fact, badala ya kujam, mko mnauliza Diamond trick ni gani? What's the trick? Tuibie siri. Siri ni gani? Wengine wakamuingilia ati oh, sijui wewe ni demu wa Didi, sijui nini. Kayo ni siri, nikawa nyi pia mnataka kwenda huko. Mwambieni bana wapige connection mwende huko. Mwache kujam. Don't get angry. Tanzanians man, msijam. Najua shida hata nimeongea vizungu vizungu kadhaa hapo, hata najua mtaelewa. Mwache kujam. Kujam ni aje kwa Kiswahili? Mwache kukasirika. Watanzania, mandugu zangu wa Tanzania, mna madada zangu na macousins zangu Tanzanians, mwache makasiriko bana. Just take the message, ignore the abuse. Hiyo big word yenye alitumia, just ignore it, then take the message. The message is do the work. Stop complaining. Sio kama wale wanazaa watoto wakingoja gava iwalelee na iwasomeshe. There is nothing for free. Ukisikia ati hii vitu ni ya gava, ni ya free, hakuna kitu ya bure. The government is getting something out of hiyo arrangement. Kuna politician anaiba pesa through hiyo arrangement, through hiyo kukulisha mtoto yako, through kusomesha mtoto yako bure, through bursaries. Kuna politician anaomoka na hiyo form. So usika ukafikiria kuna vitu ya bure kutoka kwa gava ama from anyone. There is nothing for free. You are going to pay for it in one or the other. Ama there is someone who is benefiting from your suffering. Someone is benefiting. So don't be there thinking that hii gava ikitoka ile ingie things will be better. But what about you? What are you doing? Gava imetoka imeingia. What are you doing? Okay, gava imekuja imeimplement new policies. Hizo policies umejiweka kwa position yenye hiyo policies zitakusaidia, kama ni taxes, kama ni investments, kama ni policies on anything, mining, economy, whatever. Umejiweka kwa position yenye uta benefit, ama wewe unaongoja tu policies alafu? Man, I'm ranting too much, but yeah, kiza, do the work, man. Wachaneni na Platnumz. Platnumz ameomoka, so mindset yake si kama yako. Plus you shouldn't be getting mad at Diamond because huyu ni msee ameovercome. Sijui ametoka huko Tandale, sijui wapi huko ghetto ghetto. Ameovercome hizo obstacles zote, having a wonderful career, amekuwa on top. Wasanii wanakuja like this guy mindset yake is not an ordinary mindset.
No. You don't get mad. Why are you getting mad, man? Tanzanians, you weak ass niggas. Stop getting mad, man. Why are you getting mad? Na wanaume ndo wamekasirika. Sasa bana, alafu mnaongea mko na sauti kama mademu. Sasa bana, yule Platnumz yule sijui nini nini kafanyaje? Kasema sema unajua sasa anaye riski sijui nini. Bana bro, just do the work, man. Hakuna mtu anakuanga lucky. Lucky inakuja kwa watu wako prepared. Opportunity ikimeet mtu mwenye ako prepared, huwa ina work so wonderfully, people think it's luck. Juu watu wangapi tumeona wakiwin majackpot, wakiwin bets za pesa kubwa kubwa, but they still end up broke. Na wanarudi tena kwa ile kazi ya kuchoma mahindi, wanarudi kwa ile kazi ya kuosha choo, wanarudi kwa ile kazi ya kuosha watu rasa, because they were not prepared for that opportunity. So hata haikai kaa luck, ni kaa tu kuanguka. Wewe uliangukianga tu do, ukafanya ile ushit yenye unafanyanga nayo kama kawaida, then you went back where you came from. Unaget? Like you went back to your default, your regular job, ile job yako ya yenye umezoea. But imagine mse mwenye ako na knowledge about finances, ako na knowledge kuhusu do, he understands money, then aangukie 100 million na ako na knowledge ya do. This guy is going to be a beast. This guy anaenda kuwa one of the richest people because ako na mindset, anajua how money works, anajua how to invest, anajua what will finish his money fast, very fast, anajua nini itamaliza hii do. So this, I need to do A, B, C, D and E. That's how. We imagine mtu kama Messi. Messi angepewa hiyo opportunity ya kucheza futa, do you think tungeimjua? Na hata kama angepewa hiyo opportunity ya kucheza futa but he wasn't prepared ama hakuwa anajua kucheza, do you think angekuwa hapo? Same thing to Ronaldo, same thing to any other person mwenye ako hakuzaliwa in richness, mwenye hakuzaliwa kwa utajiri, people who are not born in wealth, wanakuwa na the same story. Unaget? Like mse, yani nikaa ilikuwa kaa luck, but at the same time alikuwa prepared for it. Unaget? And then muangalie story ya King'ori, Dr. King'ori, story ya DJ Shiti, how they got to where they are sahi na nini ilikuwa breakthrough kwao. Utaona ni kaa tu story ya mkurugenzi, same Abel Mutua, same story. Like unaona tu msee ni preparation ilikuja ikamit opportunity, then ika blow. Like you get. So Tanzania, do the work, man. Mwachane na Diamond bana. Sawa? Na hata hiyo kujama itawasaidia. Nimesikia tu, oh, twende tu unfollow sijui nini. Remember, Diamond is representing you huko nje internationally. So when you start hating him home internationally, mnafikiria mtasurvive aje? He is your child. Huyu Diamond ni mtoto wa Tanzania. So don't hate on your child, man. Ni Diamond wenyu, mbakini naye. Sisi tuko huku na Diana wetu na tuko tu sawa, hata kali alichoma. Sisi tuko huku na Diana wetu na tuko tu sawa. So kila mtu adili na shida zake. Na mwache kukasirika, man. Don't get mad, especially men, man. Wanaume mwacheni kujam. Just do the work. Do the work.